Napenda kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwatakia wana Keindege wote, Wakristo wote, Watanzania wote, kuwatakia heri ya sikukuu hii nzuri kubwa ya Krismasi, tunapokumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba niwakumbushe vyombo vyote vya ulinzi na usalama kusimamia sheria popote barabarani, ili Watanzania washerekee sikukuu hii kubwa kwa amani na furaha. Na kila mmoja wetu hapa ahakikishe pia hatuachi watoto wetu basi wakazurura zurura. Leo ni siku ya kukaa nyumbani, ile watu wengine wanasema ya kumwagilia moyo. Hebu tuimwagilie pamoja na watoto wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo leo tukae nyumbani tusherehekee kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kama familia na watoto. Tumeelewana eh? Katika taifa letu, mtoto Yesu tunayemsherehekea aliyezaliwa leo, watoto wetu wanateseka sana huko majumbani. Kwa nawaomba Watanzania, Wakristo wenzangu, nafasi hii iwe ya pekee kabisa kutafakari nafasi ya watoto katika taifa letu. Tuwapelekee matumaini watoto wetu, tuwapelekee amani watoto wetu, tuwapelekee upendo watoto wetu, tuwapelekee furaha. Tunafanya hivyo? Tumsifu Yesu Kristo. Wana Keindege, tunafanya hivyo? Watu wanachoma watoto mikono kwa sababu ameiba senti 10. Watu wanatandika watoto kweli kweli. Mtoto Yesu tumeambiwa vizuri, sio hayo anayotufundisha tukafanye katika ulimwengu. Sio sababu iliyomleta ulimwenguni hapa. Kwa nataka kuwaomba sana sana Watanzania, lazima tuthamini taifa la kesho ambao ni watoto wetu, tukawapatie nafasi ya pekee. Hayo manne tuwapelekee watoto wa Kitanzania. Yosefu hakumwacha mwenzake wala hakumwacha mtoto wake. Sisi wanaume tunafanya nini? Na waomba wanaume wenzangu tuchukue nafasi zetu kama walezi na mawakili wa Mwenyezi Mungu katika familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema leo sitasema sana. Nimefurahi sana watoto hapa, lakini ukihesabu wavulana hapa, lo, ni kweli WAWATA ndiyo zamu yao kama sikosei leo, lakini hata mwanaume mmoja wa kuwasindikiza. Kwa wanaume huwaoni kwenye utoto mtakatifu, huwaoni wala hatufanyi vizuri kupeleka matoleo mbele ya Bwana. Tutumie nafasi hii, Wakatoliki wenzangu, wanaume wenzangu, tubadilike. Tumsifu Yesu Kristo. Noeli hii itubadilishe. Sikukuu njema kwenu nyote na familia zenu na wageni wenu. Muwakumbuke wale ambao hawakujaliwa kama sisi. Tule pamoja na wenzetu wa dini zote, tusibaguane, ili kila mmoja aweze kufurahia sikukuu hii kubwa, na tuishi hayo maneno manne tunapoanza sasa na tunapokwenda mwaka ujao, mwaka wa uchaguzi. Tuhakikishe hayo mambo manne itakapofika mwezi Oktoba, kweli tusimame kama Wakatoliki kwamba Tulitii maelekezo ambayo tumepokea leo. Tupeleke nini? Matumaini. Tukimaliza uchaguzi mwakani tuwe tumepeleka matumaini, tuwe tumepeleka amani, tuwe tumepeleka furaha, tuwe tumepeleka nini la mwisho? Tumsifu Yesu Kristo.